Unaambiwa kwamba kocha mkuu wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck amependezwa na ufundi wa kiungo wake Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, huku akibainisha kuwa ni ngumu kwa kiungo huyo kubaki klabuni hapo. Chama ndiye anayeshikilia tuzo ya mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo alitwaa msimu uliopita baada ya kuonyesha makali. Amekuwa ndiye mchezaji mahiri zaidi kwenye kikosi cha Simba kuanzia alipojiunga nacho akitokea Power Dynamo nchini Zambia. Sven ambaye amekuwa ni mtu mwenye msimamo mkali amesema ni ngumu kumbakiza star huyo Msimbazi kwa sababu ya kiwango anachokionyesha, lakini pia mkataba wake unamalizika mwakani wakati ligi itakapomalizika. Chama alijiunga na kikosi cha Simba Sports Club mwaka 2018 ambapo mkataba wake utaisha Juni mwakani na kumpa uhuru wa kusajiliwa na timu nyingine. Sven amesema ni wazi ni maamuzi yake mwenyewe kuendelea kubaki Simba kwa mwaka huu wa mwisho na mkataba wa kila mchezaji anaweza kufanya atakachoamua. Ningependa aendelee kubaki Simba, lakini akiendelea na kiwango hiki itakuwa ngumu kumbakisha kwenye timu hii. Tusubiri tuone, sijui nini kitaendelea akilini mwa Chama au bodi, lakini akiendelea hivi mpaka mwisho wa mkataba nitakuwa na furaha sana kwa kuwa ni mchezaji mahiri. Uamuzi kwenye hali ya kiuchumi ya soka ilivyo sasa hivi haupo kwa Chama mwenyewe kwa kuwa mchezo huu sasa ni biashara, hivyo tusubiri tuone nini kitatokea, alisema kocha huyo baada ya mechi dhidi ya Biashara United ambayo kiungo huyo alifunga mabao mawili na kutoa pasi moja ya bao. Simba iliyopiga Biashara United kichapo cha mabao 4-0 na kufikisha pointi 7 baada ya mechi tatu walizoweza kucheza kwa msimu huu, na wataendeleza raundi ya 4 siku ya Jumamosi pale kwa Mkapa saa 1 kamili ya usiku atakipiga dhidi ya Gwambina FC. Tusubiri na tuone, lakini kwa kuwa kweli soka ni biashara, Clatous Chota Chama ana kiwango kikubwa sana na ana uwezo wa kutengeneza mkwanja mnene sana kwa kuwa kuna timu ambazo ni nyingi zinamtolea macho, hususan tunatarajia kwenda kimataifa. Mimi Simba kwenda kucheza kimataifa, basi tunaamini kiwango hicho kikionyesha katika mechi za kimataifa, lakini pia ameweza kuita katika taifa lake, tunaamini basi kuna vilabu ambavyo vitakuwa vinamtolea macho, na ndio hapo ambapo basi Simba watachagua kusuka ama kunyoa, lakini atakuwa na maamuzi ya yeye, inategemea na kilabu ambacho kitakuwa kinamtaka, lakini ataamua yeye basi achukue mkwanja wa shilingi ngapi, aende kuweka makao yake wapi. Hayo yatakuwa ni maamuzi ya kwake yeye pamoja na management yake ambayo ina manage kwa sasa hivi. Kwa hivyo Simba wenyewe wanachotakiwa kujipanga, waamue kumbakisha, na kama ni wajanja waweze kuongeza mkataba mapema tu, basi hicho kitakuwa ni vyema zaidi. Lakini wakiacha kwanza michezo ya kimataifa ipigwe, itakuja kuwa kisanga na nusu. Clatous Chota Chama amekwisha kuwa lulu, amekwisha kuwa dhahabu, the MVP 2019 2020. Huyo basi ndo alikuwa MVP wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara akiweza kuondoka na tuzo yake. Amefanya vizuri kwa kweli. Wacha tusubiri na tuone Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ataendeleza makali yapi, yatatokea yalotokea kwa Okwi ama itakuwa vipi? Ngoja tusubiri na tuone. Hii hapa ni Dream Online TV, dropisha comment yako hapo chini niambie, na wewe pia una mtazamo gani? Usisahau tu kusubscribe. Hii ni Dream Online TV, sauti uliosikia Sports Lady Rehema Hamis kutoka ndani ya Dream Online TV.